Fedha ya kumkumbuka mkumbuke. Ili na ya kwako. Kila mtu atachukua msalaba wake. Yeye kalala huko, wewe ndio umwombee hapo. Dili na ya kwako. Amina. Huyo nitamwombea mimi kwa sababu ni mchungaji wake. Ni wewe beba la kwako. Amina. Unaweza kaanza kuhangaika na Mungu mkumbuke. Fulani alikuwa mchana, saa hizi hayupo, achana naye huyo. Omba ya kwako. Inua mikono yako juu. Huyo nitamwombea mimi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Asante
asante. kwa ajili ya jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Na kushukuru kwa kunifanya niweko tena mahali hapa.
Na kushukuru kwa kunifanya niwepo tena Mahali hapa.
Ninaamini umeona haja yangu, umejua haja yangu.
Ninaamini umeona haja yangu, umejua Haja yangu.
Jioni ya leo ni jioni yangu ya ushindi, Ni jioni yangu ya kupokea kutoka kwa Bwana.
Jioni ya leo ni jioni yangu ya ushindi. Ni jioni yangu ya kupokea Kutoka kwa Bwana.
Wewe umesema mahala pengi kwenye Biblia kwamba niombe nitapewa, nitafute, nitapata, nibishe, nitafunguliwa.
Wewe umesema mahali pengi kwamba niombe, nitapewa, nitafute, nitapata, nibishe, Nitafunguliwa.
Tena umesema lolote utakaloliomba kwa jina lako litatendewa na Baba yako aliye mbinguni.
Tena umesema lolote utakaloliomba kwa jina lako litatendewa na Baba yako Aliye mbinguni.
Tena umesema ombeni lolote kwa jina langu mtapewa.
Umesema ombeni lolote kwa jina langu Mtapewa.
Jioni ya leo, Ee Bwana Yesu, niko mahali hapa, ninahitaji kusemezana na wewe Bwana, kuzungumza na wewe Bwana, maana maombi ni mazungumzo kati yangu na wewe Mungu, Ni maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu.
Jioni ya leo. Ee Bwana Yesu, niko mahali hapa, ninahitaji kusemezana na wewe Bwana, kuzungumza na wewe Bwana, maana maombi ni mazungumzo kati yako na wewe Mungu. Ni maombi mazungumzo kati ya Mungu Na mwanadamu.
Uliwalaumu Waisraeli ukawaambia, hata ng'ombe anamjua bwana wake, hata punda wanajua kile kibanda cha bwana wao, lakini nyinyi hamjui.
Uliwalaumu Waisraeli ukawaambia, hata ng'ombe anamjua bwana wake, hata punda wanajua kile kibanda cha bwana wao, lakini ninyi hamjui.
Ninakataa kuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Ninatamani nikujue, nikujue, Ndio maana niko hapa, ninataka kusema na wewe, kuzungumza na wewe.
Ninatamani nikujue, nikujue. Ndio maana niko hapa, ninataka kusema na wewe, kuzungumza na Ee Bwana Yesu, mazungumzo jioni ya leo yasiwe bure.
Ee Bwana Yesu, mazungumzo jioni ya leo yasiwe bure, Maombi yangu jioni ya leo yawe na kibali machoni pako, Kuomba kwangu yale maombi ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yawe na kibali, yakubalike mbele za Bwana, yakubalike mbele za Bwana.
Maombi yangu jioni ya leo yawe na kibali machoni pako. Kuomba kwangu yale maombi ya kinywa changu ya moyo wangu yawe na kibali, yakubalike mbele za Bwana, yakubalike mbele za Bwana.
Kama Eliya aliomba siku 40 na mbingu zikafungwa miaka mitatu na nusu, Hata mimi ninavaa roho ya Eliya.
Kama Eliya aliomba siku 40 na mbingu zikafungwa miaka mitatu na nusu. Hata mimi ninavaa roho ya Eliya.
Eliya wa leo ni mimi Bwana.
Eliya wa leo Mimi Bwana.
Nitaomba jioni ya leo mabaya yote yanayoendelea kwenye maisha yangu yatafungwa, sio miaka mitatu, maisha yote yatafungwa milele yote, mabaya yote yanayoendelea kazini kwangu yatafungwa milele yote, mabaya yote yanayoendelea pale kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa yangu, kwenye familia yatafungwa kama Eliya alifunga mbingu zisinyeshe mvua.
Nitaomba jioni ya leo mabaya yote yanayoendelea kwenye maisha yangu yatafungwa, sio miaka mitatu, maisha yote yatafungwa milele yote, mabaya yote yanayoendelea kazini kwangu yatafungwa milele yote, mabaya yote yanayoendelea pale kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa yangu, kwenye familia, yatafungwa kama Eliya alifunga mbingu zisinyeshe mvua.
Hata mimi naenda kufunga kazi za shetani zisiendelee kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye masomo ya watoto wangu.
Hata mimi naenda kufunga kazi za shetani zisiendelee kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye masomo watoto wangu.
Kama Musa aliomba, Mungu akashuka, kidole chako kikaandika, kikaandika.
Kama Musa aliomba, akashuka, kidole chako kikaandika, Kikaandika.
Na jioni ya leo nitaomba, maana mimi ni Musa wa leo, na Mungu ninaamini utashuka yale majibu ya maswali yangu utayaandika, utayaandika, yale yote ninayoyataka utayajibu, utayajibu.
Na jioni ya leo nitaomba, maana mimi ni Musa wa leo, Mungu ninaamini utashuka yale majibu maswali yangu utayaandika, utayaandika, yale yote ninayoyataka utayajibu, utayajibu.
Kama Musa aliomba kule Sinai, ule mlima ukafuka moshi, ukafuka moshi.
Kama Musa aliomba kule Sinai, ule mlima ukafuka moshi, ukafuka moshi.
Jioni ya leo nitaomba hapa Kigamboni, Kigamboni itafuka moshi, itafuka moshi, itafuka moshi, Vifungo vyote vitateketea, kazi za shetani zitateketea, nguvu za giza zitateketea.
Jioni ya leo nitaomba Kigamboni, Kigamboni itafuka moshi, itafuka moshi, itafuka moshi. Vifungo vyote vitateketea, kazi za shetani zitateketea, nguvu za giza zitateketea.
Kama Musa aliomba kwenye ule mlima, mlima Moria, wakaanza kushuka moshi.
Kama Musa aliomba kwenye ule mlima Moria, wakaanza kushuka moshi.
Hata leo ninaomba Tanzania itafuka moshi, itafuka moshi, moshi wa majibu, moshi wa majibu, moshi wa majibu utafuka moshi kwenye maombi haya ya jioni ya leo.
Hata leo ninaomba Tanzania itafuka moshi, itafuka moshi, moshi wa majibu, moshi wa majibu, moshi wa majibu, utafuka moshi. Maombi haya ya jioni ya leo, moto utawaka, utawaka, moto uwake, Moto wake, moto wake, kama Elia, kama Musa, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wake kazini kwangu, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, hapa Kigamboni, hapa Dar es Salaam, nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, mbingu ziachie, mbingu ziachie, mbingu ziachie, ile misingi iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, misingi ya adui, misingi ya shetani iachie sasa, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, ile milango iliyofungwa ifunguke sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, yale magereza yapasuke sasa, yapasuke sasa, mwamba upasuke, mwamba upasuke, miamba ipasuke, miamba ipasuke, miamba ipasuke, miamba ipasuke, hayo magereza yaharibiwe sasa, yaharibiwe sasa, yavunjike sasa, yavunjike sasa, na hiyo mikosi iharibiwe sasa, iharibiwe sasa, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, kama Musa mlima Moria, nawasha moto jioni ya leo, niko mahali hapa, moto wake, moto wake, moto wake, teketeza magonjwa, teketeza uchawi, teketeza nyumba, teketeza urithi, teketeza uchawi, giza liachie, giza liachie, nawasha moto pale kazini, kwenye biashara yangu, kwenye maono yangu, kwenye kazi yangu, uchumi wangu, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke.
Moto utawaka, moto utawaka, moto uwake, moto Moto wake,
Endelea kuomba, endelea kuomba, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka.
Nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napiga kabisa kila mapepo, kila manguvu ya giza, maroho yote,
Kazana kuomba, kazana kuomba. Mungu yuko hapa. Yesu amesema kila wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, na mimi nipo. Mungu yupo, Yesu yupo. Kaza na kuomba, kaza na kuomba, kaza na kuomba kwa jina la Yesu. Mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke. Falme za giza tunasambaratisha, falme za magonjwa tunasambaratisha, uwezo wa anga, uwezo wa giza, mapepo yote, majini yote, kila kitu, piga mabasa, pasua anga, pasua anga, pasua anga, anga lifunguke, anga likufungukie, anga likufungukie, anga likufungukie, anga likufungukie, anga likufungukie. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, falme za giza ziachie sasa, falme za giza ziachie sasa, watu wa anga, watu wa giza, yale majeshi ya pepo wabaya yaachie sasa, yaachie sasa, yale majeshi ya pepo wabaya yaliyokamata familia yako, yaliyokamata ndoa yako, yaliyoshikilia watoto wako, uchumi wako, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tembea kwenye uwepo wa Mungu, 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 omba kwa mamlaka, kwa Mungu hakuna lisilowezekana, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mimi na moyo wako kwa Mungu, mimi na moyo wako kwa Mungu, mimi na moyo wako kwa Mungu. Omba kwa uweza, omba kwa nguvu, omba kwa uweza, omba kwa nguvu. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Hakuna neno gumu asiloliweza, hakuna neno gumu asiloliweza. Wewe omba, wewe omba, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana. Tawala ulimwengu wa roho, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani achia, Achia maisha yote, roho ya roho ya roho ya kamata, roho ya zuia, inasambaratisha, achia sasa, achia sasa, achia sasa, wewe ni mwizi, wewe ni mwonevu, ninakuapisha kwa jina la Yesu.
Hauna mamlaka ya kumshikilia, hauna mamlaka ya kumshikilia. Nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kanisa, achia kanisa, achia watu wa Mungu, achia kazi zao, achia njia zao, achia uchumi wao, achia maisha yao, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa.
Una mamlaka, ninakuapisha ewe shetani, achia leo, una mamlaka kwa jina la Yesu. Ninakusambaratisha, ninakusambaratisha na uwezo wako na nguvu zako kwa jina la Yesu.
Shetani, achia mipango yako, achia mpango yako, kambi ya shetani, apishe mbele yako, apishe mbele yako, apishe mbele yako, apishe mbele yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya tunasambaratisha, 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 tunasambaratisha hata hiyo cheni, hata hiyo minyororo, hata hiyo minyororo, hata hiyo minyororo, hata hiyo cheni, hata kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za magonjwa, kamba za mauti, kamba za mauti, zikatike sasa, zikatike sasa, zikatike sasa, kamba za mauti zikatike sasa, zikatike sasa, zikatike sasa, kamba za mauti, kamba za kuzimu, zinaharibiwa, zinaharibiwa, zinaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia kila kitu, roho ya kukamata, roho ya kushikilia, ninakuteketeza, ninakusambaratisha, ninakusambaratisha, una mamlaka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia roho, achia kabisa, achia maisha yetu, kamata ulimwengu wa roho, ninakuamuru kwa jina la Yesu, nawasha moto, naachilia moto, naachilia moto wale kaburi, nateketeza roho za uonevu, roho za uonevu, kusema ninakata leo, ninakata leo, ninakata leo, ninakata leo, ninakata kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vinaharibiwa, vifungo vyote vinaharibiwa, vifungo vyote vinaharibiwa,
Amrisha mambo yatokee, amrisha mambo yatokee, amrisha mambo yatokee, amrisha mambo yatokee. Kemea mamlaka, kemea mamlaka, amrisha mambo yatokee, amrisha mambo yatokee kwa jina la Yesu, amrisha mambo yatokee kwa jina la Yesu, amrisha mambo yatokee kwa jina la Yesu, amrisha mambo yatokee, amrisha mambo yatokee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, amrisha yatokee, amrisha mambo yatokee katika ulimwengu wa roho. Umepewa kutawala, umepewa kumiliki, umepewa kurejesha, umepewa kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Nini kinakutawala? Nini kinakutawala? Nini kinakutawala kwenye ulimwengu wa roho? Nini kinakutawala? Nini kinakutawala? Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tawala ulimwengu wa roho, ulimwengu wa maombi, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, tawala magonjwa, tawala magonjwa, tawala magonjwa, tawala magonjwa, tawala anga, tawala anga, tawala anga, tawala familia, tawala kwenye ulimwengu wa roho, tawala ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, madhabahu za giza, haribiwe sasa, madhabahu za wahuni ziharibiwe sasa, ngome zianguke, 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 ngome za kufa, ngome za kufa, ngome za uchawi, ngome za uchawi, ngome za ushirikina, angusha ngome, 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 washa moto, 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 kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye elimu, washa moto, washa moto, washa moto, kwenye ukoo, kwenye ukoo, washa moto, washa moto, moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, moto wake, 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 washa moto, washa moto, washa
Nimesogea mbele zako, unaniona kazi yangu, biashara yangu unaiona, kinachokabili biashara yangu unajua. Umesema utafanya njia pasipo na njia. Ninategemea neno hili liumbike kwangu, lifanyike kwangu. Fanya njia pasipo na njia, nipate kutoka, nipate kuinuka, nipate kusonga. Fanya njia pasipo na njia, nipate kuinuka, biashara yangu isonge mbele, iinuke, iinuke, iinuke. Fanya njia pasipo na njia, nipate kuuza, nipate kuuza, biashara yangu ishaini, iangaze, ishaini, iangaze, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fanya njia pasipo na njia, biashara yangu iwe na kibali, iwe na kibali, iwe na kibali. Bwana nifundishe, wewe ulimfundisha yule Yakobo, yule Yakobo namna ya kutajirika, namna ya kutajirika. Fundisha na mimi, nifundishe na mimi, nifundishe na mimi. Nahitaji kufundisha, nahitaji mafundisho, nahitaji nifundishe. Ulimfundisha yule Yakobo akiwa kwa Labani namna ya kutajirika, namna ya kuteka ule utajiri wa Labani. Nifundishe na mimi, nifundishe na mimi, nifundishe Bwana, nifundishe Bwana. Fanya njia pasipo na njia, niweze kutoka, niweze kuinuka, niweze kuinuka. Maisha ya chini nimeyakataa, kuwa wa chini nimekataa. Wewe umesema humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha na kumketisha pamoja na wakuu. Inua biashara yangu, niinue Bwana, niinue Bwana, nitoe mavumbini, nitoe mavumbini, nitoe mavumbini. Bwana niinue kiwango hata kiwango kingine, hatua hata hatua nyingine. Nipandishe Bwana, nipandishe Bwana, nipandishe Bwana, nitoe mavumbini, ukaniketishe pamoja na wakuu. Inua viwango vya faida yangu, inua viwango vya faida yangu, inua viwango vya faida yangu, inua kiwango cha faida yangu, inua kiwango cha faida yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako. Bwana anabariki kazi ya mikono yako. Bwana anabariki biashara yako. Haijalishi ulikuwa unapata shilingi ngapi, usipandishe sana. Haijalishi faida ilikuwa ndogo kiasi gani, Bwana anainua kiwango. Haya mambo ndivyo yalivyo, ndivyo yalivyo, ndivyo yalivyo. Bwana ainue kiwango cha faida yako. Bwana ainue kiwango cha faida yako. Una shida ya mtaji, Mungu akupe mtaji. Mungu akupe mtaji. Mtaji haujakaa vizuri, Mungu aimarishe mtaji wako. Njia zake za kuimarisha hazipunguziki. Yeye anajua namna ya kufanya mtaji wako uimarike tena. Mungu aimarishe huo mtaji, aimarishe huo mtaji. Mungu aimarishe huo mtaji kwa nguvu za uweza wake. Njia zake za kuimarisha mtaji wako hazichunguziki. Njia za Bwana sio njia zetu. Yeye anasema njia zangu sio njia zenu. Kama vile njia zangu zilivyo juu sana, na ndivyo kama mbingu zilivyo juu sana, ndivyo na njia za Bwana zilivyo juu sana. Bwana afanye njia pasipo na njia kwenye mtaji wako, kwenye mtaji wako, mtaji wako uimarike tena, mtaji wako uimarike tena, uimarike tena, uimarike tena. Pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana. Yuko Jonathan wa Bwana, yuko Jonathan wa Bwana atakayeinuka kwenye maisha yako, atakayeinuka kwenye maisha yako. Bwana akuandalie Jonathan wako, Bwana akuandalie Jonathan wako, Bwana akukutanisha na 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 msaada wa Bwana. Uko msaada wa Bwana, uko msaada wa Bwana, uko msaada wa Bwana, uko msaada wa Bwana, uko msaada wa Bwana. Unaenda kukutana na Jonathan wako, unaenda kukutana na Jonathan wako, unaenda kukutana na Jonathan wako, unaenda kukutana na Jonathan wako. Mungu amekuinulia Jonathan wako, amekuinulia msaada kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Msaada wako unatoka kwa Bwana, unatoka kwa Bwana. Hautaaibika, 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 hautaaibika. Aibu yako inabiringishwa mbali, inabiringishwa mbali, inabiringishwa, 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 inabiringishwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yaliyokusudiwa yanafutwa, yanafutwa, yanafutwa. Bwana anaghairi mabaya, anaghairi mabaya, anaghairi mabaya, anaghairi mabaya, anaghairi mabaya, anaghairi mabaya, anaghairi mabaya. Yale mabaya yanaghairishwa, yanaghairishwa, yanaghairishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Horisai, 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 Horisai. Naona mtaji ukiimarishwa tena, naona biashara zikienda kusimama tena. Nikiona biashara naziona biashara zinaenda kusimama tena, biashara zinaenda kusimama tena, maana Mungu wangu anasikia maombi. Mungu anaenda kuingilia kati. Waliokalia biashara yako anaenda kuachia tena, waliokuwa wanakula faida yako anaenda kuachia tena. Bwana anaenda kubadilisha uteka. Alibadilisha uteka wa Labani kwa sababu ya wizi aliyoufanya mara kadhaa kwa Yakobo. Mungu akauteka utajiri wa Labani ukahamia kwa Yakobo. Aliyekula utajiri wako kwa muda mwingi, aliyekula faida yako kwa muda mwingi, Yesu anaenda kubatilisha. Yesu anaenda kubatilisha. Bwana anaenda kubatilisha. Bwana anaenda kuteka utajiri wa maadui zako, unaenda kurejea kwako, unaenda kurejea kwako, unaenda kurejea kwako. Naona hatua nyingine nacho mtoto wako huyu, Mungu kakifanye kuwa kingi, kakifanye kuwa kingi, kakifanye kuwa kingi, kama fimbo ya Musa iliweza kuwahamisha wana wa Israeli kule Misri na kuwaongoza mpaka nchi ya asali na maziwa. Kile kidogo walicho nacho Mungu kikawazalie makuu, Mungu kikawazalie makuu, Mungu kikalete makubwa, kikalete makubwa, kikalete makubwa, kikalete makubwa, kikalete makubwa, kikalete makubwa. Fimbo ya Yakobo, anasema Yakobo, nilivuka mto huu nikiwa nina fimbo, nilivuka mto huu nina fimbo. Leo ninarudi na maelfu ya mali, ninarudi na vitu vingi. Mungu hitaji vingi upate kumwinua mtu. Kidogo walicho nacho Baba ukakifanye kuwa kingi, ukakifanye kuwa kingi, ukakifanye kuwa kingi. Wakamiliki milango ya maadui, wakamiliki milango ya maadui, wape kumiliki milango ya maadui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Turudi nyuma, wasogee wafanyakazi, wasogee wafanyakazi. Horisa, iko nguvu ya Mungu hapa, iko nguvu ya Mungu hapa, iko nguvu ya Mungu hapa, iko nguvu ya Mungu hapa. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimesogea mbele zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kwako Bwana Yesu hakuna lisilowezekana. Wewe ni Mungu uliyemwinua Danieli katikati ya maadui akawa waziri mkuu. Wewe ni Mungu uliyemwinua Malkia Esther katikati ya wengi akawa malkia. Wewe ni Mungu uliyemwinua Mordekai kwenye miji ya mataifa, kwenye falme za Uasuero ulimfanya kuwa mkuu. E Bwana Yesu, niinue nami pale kazini, nipe kibali kwa wakuu, niinue Bwana pale kazini, nipe kibali kwa wakuu, kwa wenye mamlaka. Ninakataa kuwa chini, ninakataa kuwa mtu wa chini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kibali chako kiende na mimi, kibali chako kiende na mimi. Nipe kibali kwa wenye mamlaka, nipe kibali kwa wenye mamlaka, nipe kibali pale kazini, niwe na kibali, kile kibali cha Esther kiambatane nami, kiambatane nami, kile kibali cha Mordekai kiambatane nami, kiambatane nami, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vazi la kukataliwa halina nafasi kwenye maisha yangu. Roho za mikosi, roho za laana, roho za nuksi hazina nafasi kwenye maisha yangu. Nivike utukufu, Nivike utukufu, nivike utukufu, nipe promotion. Kila promotion inayotokea pale kazini inihusu mimi, inihusu mimi. Kila safari itakayotokea pale kazini inihusu mimi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nipe kibali, nipe kibali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe umesema unamwinua mtu mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Bwana niinue, Bwana nitoe kwenye nafasi, ukaniketishe kwenye nafasi nyingine, nikaketi pamoja na wakuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nipe kibali kwa ile jamii inayonizunguka, kwa ile jamii inayonizunguka, nipe kibali, nipe kibali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka mikono yako kifuani, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninanyenyekea chini yako, ninahitaji mwaka huu niinuliwe, nikione kibali chako pale kazini, kwenye jamii yangu inayonizunguka pale kazini, kibali chako kiwe na mimi, kama Mordekai alikaa mlangoni kama mlinzi, alipoomba akatoka akapanda kwenye farasi na mavazi yake yakabadilishwa, akavalishwa mavazi mengine ya kifalme, akazungushwa kwenye miji yote na kutangazwa, badala ya mfalme anafuata Mordekai. Nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali pale kazini, kwa wakuu niwe na kibali, nikubaliki kwa wafanyakazi wengine, kwa wafanyakazi wenzangu, nikubaliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kibali cha Bwana kikuatamie sasa. Kibali cha Bwana, naamuru kibali cha Bwana kikuatamie sasa. Bwana kuone, wakuu wakuone, wafalme wakuone, kama Esta alinyoshewa fimbo na mfalme wake, fimbo ya kibali, na akaambiwa njoo. Alipoenda hata mazungumzo yake yakawa na kibali, kwa mazungumzo yake akawa malkia. Bwana kunyoshe sasa fimbo ya kibali. Bwana kunyoshe sasa fimbo ya kibali. Kubalike kazini, kibali, kibali kwa watu, kibali kwa jamii inayokuzunguka, kibali kwa wafanyakazi wenzako. Uwe na kibali, uwe na kibali. Kila anayekuona atamani kuweka urafiki na wewe, atamani kuwa karibu na wewe, akuone ni wa thamani, akuone ni wa thamani, akushirikishe mema ya nchi, ushirikishwe mema ya nchi, ushirikishwe mema ya nchi. Wajikute tu wanatamani kukushirikisha mazuri, mazuri yanayozunguka nchi, ushirikishwe wewe, ushirikishwe pale kazini, habari njema zikushirikishwe wewe, habari nzuri ushirikishwe wewe, mema ya nchi. Mungu amesema ukikubali na kutii kwenye lile andiko la kwanza tuliloanza nalo, utakula mema ya nchi. Kila atakaye kuona akushirikishe mazuri, ushirikishwe habari nzuri, taarifa nzuri, mema ya nchi ushirikishwe, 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 ushirikishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unapoonekana tu mtu atamani kukushirikisha mazuri, atamani tu kukushirikisha mazuri, uchaguliwe kwenye mazuri, unyoshewe fimbo aliyenyoshewa Esta ya kibali. Isitokee safari ikakukosa, isitokee jambo lenye maana likakupita. Upendwe kazini, upendwe. Utukufu wa Mungu unakushukia sasa, utukufu wa Mungu unakuatamia sasa, utukufu wa Mungu utakuatamia sasa, utukufu wa Mungu unakuatamia sasa, utukufu wa Mungu unakuatamia sasa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tunaweza tukarudi nyuma. Naita wenye shida ya watoto, nasema sitaacha kuomba mpaka nione umebeba. Hata kama wiki ile ulikuja, usiseme aliniita wiki ile, wewe njoo tu,
Kwa sababu pointi hii, lengo langu mpaka itokee. Utaacha kuja pale litakapotokea. Bwana asifiwe sana. Hatutaacha mpaka yatokee. Yaani kila siku nitaombea wafanyakazi mpaka nione unamiliki. Kila siku nitaombea wafanyabiashara mpaka nione unamiliki. Kila siku nitaombea wenye shida mbalimbali mpaka zile shida, hatuachi mpaka yatokee. Weka vizuri vyombo. Ina chicha nyingi. Inua mikono, mkae karibu karibu. Watoto 1, 2, 3, 4, 5. Manake hao wote wakizaa watoto kanisa limeongezeka. Na mapenzi ya Bwana wazae. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe umesema watoto ni zawadi anayetoa Mungu. Nimesogea mbele zako kuchukua zawadi ya watoto wangu wa kike na wa kiume. Umesema watoto ni zawadi, uzao wa tumbo ni ulisi kutoka kwa Bwana. Ile Zaburi ya 127, uzao wa tumbo ni ulisi kutoka kwa Bwana, watoto ni mishale mikononi mwa Bwana. E Bwana Yesu, nimesogea patakatifu pako kupokea zawadi ya watoto wangu, maana umesema watoto ni zawadi wanatoka kwa Bwana. E Bwana Yesu, nipe watoto wa kike na wa kiume. Ninahitaji watoto wa kike na wa kiume mwaka huu, kama Mungu ishivyo. Kipindi kigumu kwenu. Ndoto ya kuhesabu hela ni vifungo. Wengi wanafikiri labda ni hela utahesabu kweli, vile ni vifungo. Na daima ukiota hivi unakuta siku ya pili hali ni mambo ni magumu, mambo ni tofauti. Hatuwezi kukaa na hivyo vifungo, lazima viharibiwe. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, lango la ndoto la kuhesabu hela ni mapepo yanayonihesabisha hela zao, yananifanya mimi kuwa muhasibu wao, kuwa muhasibu wao. Leo nakataa kuwa muhasibu wa mapepo, kuwa muhasibu wa ufalme wa shetani. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ni roho ya umaskini inayonitumia vibaya, inanitumia vibaya. Ninakataa leo kwa jina la Yesu. Hizi ndoto za kuhesabu hela, ninapoamka hizo hela hata sina. Leo nakataa, leo nakataa ndoto za kuhesabu hela, nazikataa, nazikataa. Na hayo mapepo yaliyonifanya mimi kuwa mhasibu wao yaharibiwe, yaharibiwe, yaharibiwe. Hizo falme zinazonitumia kwenye ulimwengu wa roho ninaziharibu, ninaziharibu. Ewe shetani, hutanitumia tena, hutanitumia tena, na kuapisha kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Nguvu ya Mungu inapita kwako. Ewe pepo mchafu, mbona hamna mtu yeyote nyuma yako? Ewe pepo mchafu unayemtumia mwanamke huyu kwenye ulimwengu wa roho kumfanyisha mahesabu ya maisha ya hela zake, unayetumia uchumi wake vibaya, unayetumia uchumi wake vibaya, ninakuapisha, hutamhesabisha tena hela, hutamtumia tena. Mwachie, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake. Kwenye lango la ndoto mnakomtumia vibaya, mnakomtumia vibaya, mnaachia, mnaachia, mnaachia. Falme za giza, toka! Kila mlichochukua kwenye mikono yake na mnachomtumia kwenye mikono yake, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, moto waunguze humo kwenye mikono hiyo, mikono iungue, iungue, iungue. Mikono ya ulimwengu wa roho, mikono ya ulimwengu wa roho, mikono ya uhasibu wa kipepo, uhasibu wa kipepo, unateketea, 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 unateketea. Ni moto, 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 ni moto. Uhasibu wa kipepo na uteketeza, na uteketeza, na uteketeza, na uteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto,
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, teketea, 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 teketea. Na pamba moto kwenye hiyo mikono, na pamba moto kwenye hiyo mikono, na pamba moto kwenye hiyo mikono, na pamba moto kwenye hiyo mikono. Kila fedha mlizomhesabisha mnazitapika, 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 mnazitapika. Ninachoma moto wasiwe, ninachoma moto, ninachoma moto, ninachoma moto. Nira zinakatika kwa moto, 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 kwa moto kwenye hiyo mikono. Nira zikatike, nira zikatike, nira zikatike, nira zikatike, nira zikatike, nira zikatike. Kumwombea. Enyi mapepo mnayemhesabisha mama huyu kwenye ulimwengu wa roho, anaona anahesabu hela nyingi, akiamka hana hata moja. Leo mmekamatwa, ninawapisha kwa jina la Yesu. Hamtaitumia tena mikono hii, hamtaitumia tena mikono hii. Ninapiga hiyo roho inayokuja na kufanya uhasibu na wewe. Wanahesabu maisha yako, wanahesabu uchumi wako, wanahesabu mapato yako. Leo wanaharibiwa, leo wanaharibiwa, leo wanaharibiwa. Ninashusha moto kule kule nyumbani, kule kule nyumbani, kule kule nyumbani, kwenye lango la ndoto, kwenye lango la ndoto la uhasibu. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto. Yanateketea, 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 yanateketea. Mapepo yanayohesabu maisha yako, yanayohesabu uchumi wako, na yachoma kwa moto. Wamesha kufanyisha mahesabu, wanajua mwaka mzima utashika nini, utabaki na nini, utafanyaje, utafanyaje. Wameenda wameharibu. Leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia kwa jina la Yesu. Walifanya mahesabu wakajua mwaka huu utakachovuna ni hiki, utakachopata ni hiki, wakakichukua wakakifanyia walichojua. Ninayapisha haya maroho, toka, achia. Hamwezi kuendelea kushikilia uchumi wake. Naita moto, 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 moto. Mwachie, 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 mwachie. Achia, achia uchumi wake. Achia, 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 achia. Achia kwa moto, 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 achia kwa moto. Moto, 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 moto unapita, moto unapita, ndio, ndio, achia uchumi wako. Mmemfanyisha mahesabu, mmeshajua mwaka huu atakusanya ngapi, nyinyi mtachukua ngapi, na yeye atambulia ngapi. Leo mnaharibiwa, mnaharibiwa, mnaharibiwa. Fire, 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 fire kwenye hiyo mikono. Fire, fire, yanateketea, yanateketea, mahesabu yao yanateketea, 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 ndio, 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 ndio. Achia, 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 achia kila mlichokishikilia, mkiachia, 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 mkiachia. Ninapamba moto kwenye hii mikono, napamba moto, napamba moto, napamba moto kwenye mkono wa kushoto kuna wingi wa utajiri wake, kwenye mkono wa kuume kuna wingi wa siku. Huo mkono wa kushoto naachilia moto, naachilia moto, mwachie hazina yake, mwachie hazina yake, mwachie hazina yake, mwachie hazina yake. Kwenye mkono wa kushoto kuna wingi wa utajiri wake, kuna utajiri na heshima. Mumeteka mateka, munarejesha, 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 munarudisha, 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 rudisha, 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 rudisha. Ndio, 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 ndio. Amefanya kazi nyingi, amevuna kidogo. Amefanya kazi nyingi, amevuna kidogo. Leo mnarudisha, leo mnarudisha, leo mnarudisha kwa moto, kwa moto. Endelea kumwombea, kazana kumwombea, mwombeni kwa bidii. Mamlaka za kuharibu zinazokuotesha unahesabu hela nyingi, alafu ukiamka zile hela hauna, mpaka unatamani bora ingekuwa kweli. Hayo mapepo yanayofanya hesabu na kujua kwamba una shilingi ngapi, utashika ngapi mwaka huu. Kwa hiyo wamechukua mapema, wamechukua mapema. Leo wanarudisha, leo wanarudisha, leo wanarudisha, leo wanarudisha. Huyu sio, hamtamhesabisha tena, hamtamhesabisha tena, hautamhesabisha tena. Ninapiga hiyo roho kwa jina la Yesu, ninapiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake. Vifungo vya uchumi vinaharibiwa, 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 vinaharibiwa. Toka Lusifa.
Kila mlichoiba kwenye mikono yake mnarudisha, mnarudisha, mnarudisha. Zile ndoto za kuona na hesabu hela hataziona tena, hataziona tena. Ninafunga huo mlango kwa jina la Yesu. Ninafunga huo mlango kwa imeharibiwa, imeharibiwa. Imeandikwa kwenye mkono wa kushoto kuna utajiri na heshima, kwenye mkono wa kulia kuna wingi wa siku. Ewe pepo uliomiliki mkono wa kushoto, uliomiliki mkono wa kulia, uliomiliki heshima, uliomiliki utajiri, leo nakuapisha kwa jina la Yesu. Achia mikono yake. Ninapamba moto kwenye hiyo mikono, ninaweka moto kwenye hiyo mikono. Mumemuhesabisha mengi, mumemuhesabisha mengi. Leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnamwachia, leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia. Nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita. Hiyo pepo linalokuja na kukamata uchumi wako naliapisha kwa jina la Yesu. Toka, achia. Huwezi kuitumia tena mikono. Biblia inasema na mikono yenu, jasho la mikono yetu mtaila. Hakika jasho la mikono yetu mtaila. Mikono hii kile anachokifanya wakula ni yeye, sio wewe Lucifer. Leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia. Naweka moto, naweka moto, naweka moto kwenye hiyo mikono. Kila uhasibu uliofanyika kwenye ulimwengu wa roho unaharibiwa, unaharibiwa. Uhasibu wa kipepo ninauharibu, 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 ninauharibu kwa moto, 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 kwa moto. Kalkuleta za kipepo zilizo kalkuleti hesabu ni moto. Nguvu ya kutapanya inaharibiwa, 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 inaharibiwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Falme za giza zinazotumia mikono yako na kunufaika, leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Zile hesabu za kuona unahesabu pesa nyingi leo zinakomeshwa, leo zinakomeshwa. Roho ya umaskini inakomeshwa, inakomeshwa. Mapepo ya uharibifu yanakomeshwa, yanakomeshwa, yanakomeshwa kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Hamtamhesabisha tena katika ulimwengu wa ndoto, hamtamtumia tena, hamtajua hesabu zake, hamtajua wingi wa utajiri wake, hamtajua mapato yake. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia, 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 achia. Nguvu za Mungu zinapenya kwenye hiyo mikono. Bwana anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Mikono hii ibarikiwe na Bwana. Mikono hii ibarikiwe na Bwana. Mikono hii ibarikiwe na Bwana. Bwana akiibariki, mashetani hayatakuja kufanya hesabu. Ikibarikiwa na Bwana, shetani hawezi kuitumia. Hutajua kinachozalishwa na mikono hii. Kuanzia sasa, Bwana iguse mikono hii. Bwana iguse mikono hii. Bwana iguse mikono hii. Bwana iguse mikono hii. Yeye anayenufaika na mikono hii anateketea, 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 anateketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ninapiga hiyo roho inayofaidika na hiyo mikono. Ndio. Hautanufaika tena ewe Lucifer na mikono hii. Ninapiga uweza wako, ninapiga nguvu zako. Kila mlichokishikilia cha mwanamke huyu kupitia mikono yake, mkamtumia kuhesabu fedha, mkamtumia kama muhasibu wenu, mkamweka kwenye masheli, mkamweka kwenye maduka makubwa, mkamweka kwenye makampuni. Leo anarejea, leo anarejea. Hatatumika katika ulimwengu wa roho, hatatumika katika ulimwengu wa giza, hatatumika katika ulimwengu wa roho, hatatumika katika. Ashike moto, ashike moto, ashike moto, ashike moto. Yule mtu wa ndani ni moto, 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 ni moto. Mikono ya rohoni naweka moto, naweka moto. Ile mikono ya mtu wa ndani inayohesabu hela, inayohesabu fedha, napamba moto, naweka moto, naweka moto. Ni fire, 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 ni fire. Hamtaitumia hiyo mikono tena katika jina la Yesu. Hilo lango la kuja kumtumia kama muhasibu na lifunga kwa jina la Yesu. Atafanya kazi kwa mikono yake, atanufaika yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Mikono hii katika ulimwengu wa roho haitatumika kuhesabu fedha za kipepo. Nguvu za Mungu zipite kwenye hiyo mikono.
Nguvu za Mungu zipite kwenye mikono. Umeota unahesabu mahela mengi. Yes. Ni kindumbwendumbwe huko aliko. Ni kindumbwendumbwe huko aliko. Ni kindumbwendumbwe huko aliko. Ndio. Hauwezi kutumia tena mikono hii. Hauwezi kunufaika tena na mikono hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umesema uwafanye watumishi wako kuwa miali ya moto. Ule moto unaokaa ndani ya watumishi upite kwenye mikono hii, upite kwenye mikono hii, upite kwenye mikono hii, uteketeze kila nira, uteketeze kila connection, kila connection. Unaota unafanya kazi, unaota huko mahala unajishughulisha na kazi nyingi na unalipwa hela nyingi, alafu unaamka hamna kitu. Nguvu hiyo inaharibiwa, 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 inaharibiwa. Iko nguvu ya Mungu inatembea sasa, inatembea katika ulimwengu wa roho. Yeye aliyekutumia bila ridhaa yako hata kutumia tena, hata kutumia tena, hata kutumia tena, hata kutumia tena. Kwenye masufuria makubwa makubwa unaona unapika, kwenye masufuria makubwa makubwa unaona unakaangiza, unafanya kazi usiku, unaamka umechoka. Mikono hiyo haitaenda tena huko, haitatumika tena huko. Mungu anakuweka huru, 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 Mungu anakuweka huru. Weke mikono yake kwangu. Naona anatumika kwenye masufuria makubwa. Yesu anakutoa huko, anakutoa huko, anakutoa huko, anakutoa huko, anakutoa huko. Hautapika tena kwenye masufuria makubwa. Hayo masufuria hutayatumikia, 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 hutayatumikia. Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa kwenye misufuria meusi mikubwa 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 mikubwa. Unatumika, unatumika bila ridhaa yako, bila ridhaa yako, bila ridhaa yako. Unatolewa, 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 unatoka, unatoka. Wewe sio wa kuosha masufuria, wewe sio wa kusugua masufuria. Nguvu za Mungu zinakutoa huko katika ulimwengu wa roho. Unatumika bila kujijua, unatumika bila ridhaa yako, unatumika bila kujijua. Nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita. Unatolewa, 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 unatolewa kwa moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Katika jina la Yesu. Kila roho inayokuhesabisha katika ulimwengu wa roho, ndoto za kuhesabu hela nyingi na wakati haupo, na wakati haupo kwako, inaharibiwa kwako, inaharibiwa kwako. Ewe pepo la uhasibu unayekuja kufanya naye mahesabu mwanamke, ninakuharibu, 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 ninakuharibu. Maandiko yanasema tabu ya mikono yako hakika utaila. Mnaitumia mikono yake, mnamfanyisha mahesabu, mnajua mapato yake ya mwaka, mnajua mapato yake ya mwezi, mnajua pato lake la wiki. Leo ni mwisho, hilo lango nalifunga, nalifunga, nalifunga. Toka chia. Hamtaitumia tena mikono, hamtaitumia tena mikono, hamtaitumia tena mikono. Naweka moto kwenye mikono ya rohoni, ile mikono ya mtu wa ndani, mtu wa ndani, moto, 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 kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru kwa kuiponya mikono hii, haitatumika tena ulimwengu wa shetani, maana ni mikono yako, mikono ya watumishi wako, na wewe umesema wafanye watumishi wako kuwa miali ya moto. Mikono hii ifanyike kuwa moto, na shetani asiweze kutumia kwenye uhasibu, katika jina la Yesu. Tusimame tumalize, ni saa 2, saa 2 kamili. Maombi mengine tutaangalia, tutaendelea wiki ijayo. Amina. Usipange kukosa mpaka uone majibu yanatokea. Bwana asifiwe sana.
Usipange kukosa. Na wengine hamna muda mrefu utaanza kuona mabadiliko, kwa sababu ni vifungo tu. Yaani si Mungu hayuko na wewe, wala si Mungu anayetaka usifanikiwe. Ni vifungo tu. Kwa hiyo ng'ang'ana na maombi haya, utaona matokeo muda si mrefu. Inua mikono yako juu. Kumbuka Ijumaa tutakuwa hatuna mkesha hapa. Kwa hiyo lile kundi lote linalokesha hapa tupeane taarifa na wale wengine wanaotoka kwenye makanisa jirani. Wawahi mapema saa 3 tukutane hapa, saa 4 gari itaondoka. Au saa 4 kasoro hapa. Kwa hiyo saa 3 tulipoti hapa. Tutakuwa na mkesha kama ule kule Kiwalani. Tunaenda na gari, tunarudi na gari. Kwa hiyo wewe gharama yako ni kuja tu. Amina. Tutaenda kuombea kule. Ijumaa ile nyingine kama kawaida. Ule mkesha wa saa 3 una nguvu kweli. Wale wanaoshiriki wanajua. Na tunakuwa wengi, nyinyi hapo wachache. Ni ule mkesha. Hapa nyinyi wachache. Kwa hiyo Ijumaa hii hatutakuwa na mkesha hapa. Kwa hiyo tukutane ibada ya Jumanne, tukutane ibada ya Jumatano, tukutane ibada ya Alhamisi, Ijumaa kwenye mkesha, Ijumaa wa mama, jioni usiku kwenye mkesha tunaenda kwa. Nataka nikubariki, weka mikono yako kifuani. Mungu, ninambariki kila mmoja aliyekuja kwenye ibada ya maombi na maombezi. Tumeomba mengi, tumevunja, tumeharibu, tumebomoa. Na neno lako lituambia lolote tutakaloliomba tunapokusanyika wawili watatu, na wewe uko katikati yetu, na lolote tutakaloliomba tutatendewa na Baba yako aliye mbinguni. Tunaamini yale yote tuliyoyaomba Baba wa mbinguni ameshayatenda. Mengine tutaanza kuyaona kidhihirisho baada ya muda mfupi, maana ni lazima yaanzie ulimwengu wa roho. Mengine tutaanza kuyaona yakidhihirisha baada ya muda mrefu kidogo, kulingana na uzito wa hilo hitaji, lakini tunaamini tumepokea. Basi Mungu anapoondoka mahali hapa, yule mwizi yupo macho, asiibe chochote kwao, asiharibu chochote kwao, asifanikiwe kwa lolote kwao. Ulinzi wako uwafunike, nguvu zako ziwatamie, na yale tuliyoyavunja yabaki yamevunjwa, tuliyoyafunga yabaki yamefungwa, tuliyoyafungulia yabaki yamefunguliwa, sasa na hata milele. Utukufu wako Mungu uonekane kwa watoto wako. Kesho tunapoingia kwenye makazi yetu, wengine wanaingia kwenye biashara, wengine wanaingia kazini, wengine wanaenda kwenye ujasiriamali, kila mmoja atakakoenda, Mungu aanze kuona udhihirisho wako ukienda pamoja naye. Na wale ambao Mungu wanauza na kununua, Mungu ukawe katika kuuza kwao, ukawe katika kununua kwao. Utukufu wako Mungu kalete matunda katika kazi ya mikono yao. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu. Na wabariki sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wabarikiwe na wewe Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba, amen. Amina. Basi Mungu akubariki sana. Tutatoa sadaka, maana tumefanya ibada kamili. Tutatoa sadaka alafu nikuruhusu uende nyumbani. Unapoitoa sadaka yako, inenee tena, mwambie Mungu, niliyoyaomba yote naambatanisha na sadaka hii, naamini itakuwa. Niombe Mama Halima Ubaki. Mama Halima Ubaki. Niombe.